Gani mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika kufurahia jukwaa hili la kimichezo. Kubwa kuliko ni Simba Soka imefanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara nyingine tena baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya katika mechi ya marudiano iliyopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ushindi huu unaiweka Simba katika nafasi ya kuendelea kupambana na timu kubwa barani Afrika, hatua waliokuwa wakifukuzia kwa nguvu kubwa sana. Katika kipindi cha pili, mshambuliaji mpya wa Simba Leonel Ateba alijiunga msimu huu. Alionyesha ubora wake wa kufunga bao la pili dakika ya 65 baada ya kuunganisha krosi safi ya Clatous Chama. Bao hilo lilionekana kama kisu kwenye moyo wa Al Ahli Tripoli, kwani walishindwa kurejea kwenye mchezo licha ya jitihada zao za kutafuta bao la kufuta machozi. Simba ilizidi kuweka wapinzani wao kwenye presha kubwa, huku mashabiki wa nyumbani wakizidi kupaza sauti zao kwa kuhamasisha timu yao. Mambo yalionekana kumalizika kabisa dakika ya 80 wakati Edwin Balua akifunga goli lingine. Tunamuona Johnson Mkude, bao hilo lilithibitisha kuwa wanaweza kuendelea na matokeo mazuri nyumbani. Wanafurahi kwa jinsi walivyowadhibiti kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Simba sasa inarejea kwenye hatua ya makundi, mahali ambapo imezoea kuwa na mafanikio makubwa kwenye michuano ya kimataifa. Mashabiki wekundu wa Simba Msimbazi wana matumaini makubwa kwamba timu yao itaweza kufika mbali zaidi na kutakuwa na ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Huu ni mwendelezo wa mafanikio kwa Simba Soka Club ambayo imekuwa ikiweka historia kubwa kwenye soka la Afrika Mashariki na Kati, na safari yao ya kutoa taji inazidi kupamba moto.